For the public consumption. Gentleman is here.
Kuna wasanii ambao hupata umaarufu mkubwa sana pale ambapo wanakuwa wamepatwa na maswaibu fulani na hata vifo. Sasa kuna rapper mwenye umri wa miaka 17 kutokea huko Virginia nchini Marekani aitwaye Ryan Huncho. Imeripotiwa kuwa siku ya Jumatatu aliondosha maisha yake, yani alijua kwa bahati mbaya baada ya tukio ambalo alikuwa akilifanya, yani alikuwa akijirekodi video kupitia kwenye simu yake. So kipindi ambacho anatumia front camera, akachukua bastola na kisha akakama ameflip, yani kuicock na kisha kuelekezea kwenye kichwa chake. So kwa bahati mbaya akamepull trigger, yani amevuta ile trigger na risasi kumpata kwenye kichwa moja kwa moja. So hili ni tukio ambalo limenaswa kwenye kamera ya simu yake. Licha kwamba sitakuonyesha video mpaka mwisho, lakini hili ndio tukio ambalo limetokea kumhusisha rapper huyu mdogo kabisa. Na maafisa usalama siku ya jana walithibitisha kuwa kuna tukio la kijana mwenye umri mdogo, yani miaka 17, aliondosha maisha yake kwa bahati mbaya, kwa taarifa ambayo amekwisha kuisema, yani kwamba sio alikuwa amekusudia kuondosha maisha yake, lakini hapana, alikuwa tu akijirekodi. So unafahamu ile unaiweka bastola yako kwenye kichwa, lakini kwa bahati mbaya akawa ameifyatua na kupelekea kumpata kwenye kichwa moja kwa moja. Sasa licha kuwa maofisa usalama wa Virginia kwenye taarifa yao kutaka kuidentify mhusika, lakini kutokana kuwa msanii huyo alikuwa anafahamika kwenye mazingira hayo na ndicho chanzo ambacho kilipelekea umauti wake, imekwisha kuthibitishwa kuwa huyu ndiye ambaye mhanga wa tukio zima. Siku moja baada ya kifo chake, yani baada ya kutokea kwa tukio hilo siku ya Jumatatu wiki hii, siku ya jana Jumanne, familia ilianzisha GoFundMe na kuchangisha kiasi cha fedha takriban dola 2800, huku katika maelezo yake akisema kwamba mtoto huyu alikuwa ni mtoto pekee katika familia yao na kwamba tukio ambalo limepelekea umauti wake ni kujua na kwamba bado wanafanya uchunguzi kubaini chanzo sahihi. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get